An end. You are thinking this war was not going to come to an end.
Mzee, una muda mchache sana uconfess ni nani unamfanyia kazi.
Who are you working for?
Ni nani unamfanyia kazi, mzee?
Mimi na miungu zangu.
Mmefanya nini wanadamu?
Tumeua.
Ongea!
Tumeua.
We are not here to waste our time.
Tumeua.
Once you see us this angry, it means that the redemption of human being is at the corner. Once you see us this angry, it means that enough is enough. Yesterday, you did your worst by making my servant to lick your snake. And now it is your turn.
Mzee, wangapi wamelamba hii nyoka?
Watu wengi.
Wangapi wamelamba nyoka?
Watu wengi.
Ni nini unawafanyia after wamelamba nyoka?
Wanatumia miungu zangu.
Nyoka hii ndio unawaroga na hayo.
This information must be clear to each and every human being.
Ndio.
Bring that sound to him. This information must be clear to each and every human being. Are we together? Are we together?
Yes.
Mzee, wangapi umewalambisha mdomo wa nyoka hii?
Ni wengi.
Nyoka nyeusi TTT.
Ni wengi.
After wamelamba unawafanya nini? Wanakuwa mateka wako.
Ndio.
Afya yao umeteka, ndoa zao umeteka, na mbele yao tayari ushaziba na uchawi. Mzee, ni nani huyo unamfanyia kazi? Who is your master?
Kuna msta, Kuna mkubwa fulani.
Ongea!
You are thinking that we are not going to catch up with you. You are thinking that you are wise. And you are thinking that you were brave enough to come and dance for my people, to come and do each and everything that you were thinking was the correct thing to do. And for now, you will receive strokes.
Ay. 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 Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
And this is just a warning to all those. We are going to make you suffer. We are going to make you regret forever appearing.
Utanyongwa kadri ulivyokuwa ukiwanyonga wanadamu. Utateswa kadri ulivyokuwa ukiwatesa wanadamu. Machozi ambayo utatiririsha itakuwa zaidi ya wale uliotiririsha machozi yao. Ndoa ulizoziba ya watu wa kwenu inazibwa mara hii hii. It is time for payback. It is a payback time.
Look at what he has been using to bring down the people of God. Look at what he has been using to make the servants of the Lord to leak. Where is he?
Wapi mtumishi Riaga? Umemficha wapi mtumishi wa Mungu?
Nilimtesa.
Ukampeleka wapi?
Ako mafichoni.
And you have the guts to say that you made him to suffer. For that reason, you have to receive more strokes.
Ay, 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 ay.
Mzee, mzee, una muda mchache sana ukiri kwamba Yesu ndiye Mungu. Una muda mchache sana.
Utaokoka upende usipende. You will be saved whether you like it or you don't. Or we dig for you your grave. Choose.
Nitaokoka.
Unafikiria unaweza ukatudanganya? Hatuko kimo yako mzee, maana sisi ni watume wakuu wa baba yangu. Huwezi ukatutania. Wale ambao unawafanyia kazi tayari tunahisi kwamba wameshakasirika, kwa maana tumeshakuteka tayari, na utakuwa funzo kwa wachawi wote duniani. Leo hii dunia itakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Where did you keep my lion?
Nilificha mahali kwa msitu mahali fulani.
He who lives by the sword has to die by the sword. He gave the lion the snake to lick. And we are going to give you the snake To lick it back.
to lick it back. Lick it now. Kiss it. Mzee, kwani ulikuwa njaa? Huko kwenu hampewi chakula.
Mtume, you might think that he is kissing the snake. Remember, we are carrying. Remember what we are carrying. It is not just a snake. This is Sarafina. They turned Sarafina into snake.
To the whole world who are listening to this holy message from heaven, this war must be won, and this war must come to an end. The world must be freed from the torturous nature of these witchcrafts.
The wedding has to be done because this is what separates you from your blessings.
It must be done.
This is what is separating you from your blessings.
It must be done.
You are just away from your blessing. That which they do not want people to have, we have to have it.
Na walio na masikio wasikie, walio na macho wakatazame, walio na moyo wa kutenda wakatende. Maana muda ni huu, muda huu ni ule wa ure ure, kila mmoja anyakue uhuru wake.
Each and every person who is listening to this, remember when you stand with the wedding, a lot of things are going to happen on your way.
You must stand to grab your freedom. You must work for your freedom. Freedom does not come easily. It comes with a painful sacrifice.
Remember the reason to why they are always against the wedding. Remember when the good things are about to happen, the enemy is always at work.
The heavens have anointed that wedding by the man of God, Riaga, but the enemy cannot allow it to succeed. The simple reason is, once it is done, it is done for everybody.
And the doors are going to be opened. The closed doors are going to be opened.
The heavens is open to every soul on earth to grab its blessings. You must stand to grab your freedom. Freedom does not come easily. Freedom comes with pain. It comes with sacrifice.
The old mzee is under our captivity for years.
And is going to learn or to serve as a lesson to the remaining people.
On earth, he has branches. There are women who are witches. They shall come and burn on broad daylight. They shall be burnt on broad daylight. They shall be turned into very ugly animals. This is a sharp warning. Every witch must come and confess before we reach his neck.
And this is the reason to why most of the men and women, they leave sin, but they get back to them. How many have tried to leave masturbation? So many people try to leave masturbation, but at the end of the day, they go back to the same same.
He who has ever masturbated can never marry. For whenever you masturbate on your hands, rather on your bed sheets, the dark kingdom takes away those sperms when they dry and they tie your marriage, never to get married again. They will increase your sex appetite. They will make you love sex. If you are a woman, you will sleep with numerous men. They will entice you. If you are a man, you will love so very many women. You would want to enter every hole that you see around. Masturbation, the one that binds souls to the dark kingdom.
Old Mzee, you are under our captivity.
You will not go anywhere. You are already captured.
And today is your day.
And we are going after your masters.
And today is your day.
We are going after your masters. The world must be freed. And to the world, take this information more seriously. The heaven have decided the magnitude upon which that marriage and wedding has to be done.
The message has to be more serious than more serious. Are we together?
The heavens have decided the magnitude upon which that wedding has to be done. We are not leaving it again. Oh, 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 what a struggling world. Listen, he who has ears, he who has eyes to see.
Riaga must be welcomed back for his big wedding. He has to be welcomed back.
The world must pay the ultimate price of neglecting the heavenly call that has rendered the man of God to be under that captivity. The world must pay the ultimate price for their freedom.
And for that reason, we command you to start dancing right now. For whatever that you have caused, stand up and start dancing right now.
Jump! Ruka! Where are your masters now? Why don't they come and help you?
Why are they afraid?
Why are they afraid to appear here? Why are they afraid to come and save you?
He who serves God will never perish.
We are going to hold you captive until the man of God is rescued from your captivity. Tell your masters to release him now.
Miungu yangu, naumia. Miungu wenzangu, naumia mimi.
This is just but an example. A lot more to come. A lot more to come. This is just to serve as an example to many people outside there.
Hii vita tuliwaambia sio rahisi. Continue jumping. Hii vita sio rahisi wanadamu. Tumechukulia kama yetu. We will not leave it again to the physical man to win it. We are going to win it in the spirit.
Suppose you could follow simple instructions that you were given to stand and to strengthen the lions. This war could have been finished long time ago.
The world, you have less than 72 hours to bear the pain, to bear the pain of restoring the man of God from the captivity.
Sit down, you old mzee. Now tell the world, how did it begin? How did your story begin?
Sema historia yako, venye uliingia uwanja wa uchawi na nani alikuingiza huko na ni tamaa gani ilikufikisha huko? Eleza kwa muktadha. Confess.
Nilianza kuingia kwenye uwanja wa ushirikina ama uchawi kwa sababu kuna vile niliona watu wakiwa wanafanya vitu ambavyo si vizuri kwetu, nikabidi niingie kwa hiyo mtego, ambapo niliingia baada ya kukaa Tanzania kwa muda wa miaka 3, nikajifunza vitu mingi kutoka Ndiyo.
Uliingizwa mle Tanzania? Ulipewa nini siku ya kwanza? Ulikunywa damu?
Nilipewa damu.
Damu ya nini?
Damu ya mwanadamu.
Mtoto mchanga ambaye alikuwa amezaliwa, ulikunywa damu yake yote akakufa. Ukweli uongo?
Kweli.
Watasa wengi damu yao umekunywa, ukweli uongo?
Kweli.
Yaani mnakunywa hadi monthly periods, hamuna huruma. Mnakunywa hadi mnyesho ya wanawake wa kila mwezi, hamuna huruma kamwe.
Endelea na historia yako. What happened?
Tulianza kurogota makaratasi za watoto wale wanaenda shule, tunaenda kuroga ndiposa wasifanye mzuri kwa mtihani.
Na biashara za watu mnawafanyia nini usiku wakiwa wamelala?
Tunaenda tunarogota pale mchanga, alafu tunaenda tuyafunga hiyo biashara isifanyike tena.
Wagonjwa mnawafanyia nini wasipone?
Tunaenda pale tunarogota ile mahali amelala pale, tunang'ang'ana tuchukue kama ni nguo tu, nguo yake yoyote tu tuchukue, tukate kipisi kidogo tukitengeneze sisi.
The world is really wicked. And human beings are the people who are wicked. Your destiny are in within which he is holding in his hands. Who sent you to Kenya?
Wako marafiki wengi hapa Kenya ambao tuwafanya nao hii kazi.
Kila nchi mko, yaani mko wengi hivi na mna jukumu moja ya kutesa watu. Wakati wako umefika, hutawachiliwa kamwe. Ni nini mmemfanyia mtumishi wa Mungu?
Mtumishi wa Mungu tulimteka nyara tukitaka aweze kujiunga na sisi akafanya kazi pamoja na sisi.
Mshindwe.
Hey! Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey.
Leo hii, leo hii
Mzee, say that the wedding has to be done. Say that the wedding has to be done.
Harusi itaendelea.
Have you surrendered? Are you going to show us those people who you are working with?
Ndiyo. Ndiyo.
Are you going to take us to Tanzania and show us where it all began?
Ndiyo.
Mbona mkafunga harusi ya mtumishi? Hiyo pete mlionunua mkabandika majina ya mtumishi na bibi yake na mkasema hatafanya harusi, mumeificha wapi hiyo pete?
Hiyo tulipeleka Tanzania.
Pete iko Tanzania.
Ndiyo.
That which the universe see as Doreen is not Doreen. Come to think about it, that which the universe see as Doreen is not Doreen. Why are you making people in form of other people's images?